Ushatoka hata mara moja?
Ah, mwanangu sielewi mwanangu, na buku tu hapo. Mwanangu.
Mwenyewe kidogo asubuhi nashukuru Mungu mishale mishale atakuwa sawa tu yani.
Alafu nataka nikuulize kitu kimoja. Ile pesa 600,000 uliochukua ipeleka wapi? Maana sioni mabadiliko. Sio mabadiliko upande wako, labda niseme mke wangu kaenda kununua nguo nzuri, kaenda kununua kiatu, labda kaenda kununua cheni nzuri, heleni. Kila ambacho ninachokuona ulichonacho katika mwili wako mimi nimekununulia.
Hakupendi mpaka unapokanyaga ukiamka kile kimvuli chako anakichukia. Cha kwanza. Halafu sasa kuna hili kubwa kuliko la mtaa.
Nipe hilo kubwa nilione kama naweza kulimiliki au siwezi.
Anasema we bibi we una ukimwi.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Kwa mwanangu sasa hivi kijiweni kwenyewe maana hapaeleweki.
Oh, kuna ngongo balaa mwanangu, abiria haonekani.
Hivi tangu asubuhi mwanangu ushatoka hata mara moja?
Ah, mwanangu sielewi mwanangu, na buku tu hapo. Mwanangu.
Mwenyewe kidogo asubuhi nashukuru Mungu maana nilivyoamka kuna madogo janja nienda kuwafuata pale kati. Mwakimbiza kidogo naamini maana yake mazingira hapo mishale mishale atakuwa sawa tu yani.
Kama nini tuvute, mbona muda bado tuvute subira au unasemaje?
Jamani, mambo zenu.
Mazegele ya shamba. Fresh karibu.
Unajipunguza, si ndio?
Sasa najipunguza nini sasa? Si nimekukaribisha?
Kwa hiyo mimi nimeanza kuwa mazegele, si ndio maana yake?
Hamna, nilikuwa naongea na mshikaji.
Hapa nimejaa kijola alafu mafuta kupaka nimeishiwa.
Hela ya kijola naye asubuhi hii rafiki yangu. Tenda kutanguliza hii. Hiyo 2000 ya mafuta.
Haitoshi 5,000.
So kwa vile umeona hii 5000 maana yake ndio uanze ngolo wanje. Wewe shika hii 2000 kwanza.
Haitoshi.
Mke wangu, hela ya matumizi hii hapa. Nadhani tumemalizana leo.
Kwa mume wangu nadhani hela inatosha.
Sasa haitoshi, shilingi 2000 haitoshi.
Haitoshi kwa sababu ndani hamna unga, hamna mboga, hamna mkaa. Maji vile vile ya kununua. Afu unaniachia 2000, unadhani inatosha?
Ha. Wewe ni mwanamke, kuwa na akili za kujiongeza, utajua mwenyewe inatoshaje hiyo hela. Mimi naenda kazini, nataka nikirudi nikute chakula cha kushiba hapa.
Chakula cha kushiba kwa 2000 kweli mume wangu?
Ndio shika kwanza. Haitoshi, haitoshi nini babu? Yaani saizi watu hatuelewi. Nenda kapeleke hiyo maana yake afu baadaye nini utanicheki.
Haya, kazi njema.
Machula chula wengine da. Moto kinoma. Ile ndio ilikuwa hesabu ya bosi maana yake.
Kwa mwanangu bosi leo mazingira yako mpelekei.
Afu ukizingatia maana yake leo ndio ilibidi nipeleke hesabu kwa bosi. Yaani da, sielewi ujue.
Mwanangu sema ndio ile tunajua.
Ndio hivyo maana yake sasa unajua lazima utatoa upiru kidogo.
Usipomzingatia baadaye ndio ile.
Alia mwanangu utakosa ugali bwana.
Umeona? Yaani nitakuja kunusa chupa siku si nyingi kwa hali hii.
Kwa makini ya kaka.
Unaona?
Sasa sikiliza, hayo masuala yako utajua wewe mwenyewe. Cha msingi upike chakula kizuri, tule tushibe humu ndani. Na tena nataka nikupe onyo. Mwanzo na mwisho, kutoa mguu wako hapa kunifuata ofisini. Nadhani tumeelewana wewe mwanamke.
Nakufuata ofisini kwa sababu uache hela nyumbani. Kwa kuwa hela ya matumizi nyumbani mimi nisingekufuata. Na hivi leo unasema umeacha hela kati ya 2000. Mimi mwenyewe hainitoshi mume wangu.
Sasa nimeshakwambia hela iwe inatosha iwe haitoshi. Yaani ile wewe mwanzo na mwisho kutoka mguu wao hapa kunifuata kule kazini kwangu sitaki. Nadhani nimemaliza. Hiyo hela utajua wewe mwenyewe unafanyia nini.
Yaani unalinga. Yaani unalinga umeniachia hela wakati 2000. Haitoshi kitu mume wangu bwana.
Udugu, hodi.
Karibu mwenzangu.
Habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Nzuri kama siku.
Safi, niambie.
Si unajua tena kile kideni chetu? Nimekuja kupunguza 10,000 hapa. Hiyo nyingine takupa wiki ijayo, naomba univumilie kidogo maana si unajua bwana wangu bodaboda sasa hivi abiria hamna, hela ngumu, kwa hiyo ndio hivyo ndugu wangu.
The Red Boss. Sina hata shida na wewe, mradi hata nusu umepunguza, sina hata mama na wewe ila wewe mimi nakujua vizuri. Haupo kama kile chenzako kile kihepi. Kazi ya maneno mengi, sijui on na danga langu, sijui na nini langu, lakini kurejesha hela toka alivyochukua kijola hajarejesha hata shilingi 100. Tena sasa basi ameniambia kwamba anakuchukia, hakupendi mpaka unapokanyaga ukiamka kile kimvuli chako anakichukia. Cha kwanza. Halafu sasa kuna hili kubwa kuliko la mtaa.
Nipe hilo kubwa nilione kama naweza kulimiliki au siwezi.
Anasema we bibi we una ukimwi,
Hivi mke wangu, huu ugomvi ndani ya nyumba kila siku tunaogombana, wewe umeufurahia, si ndio hivyo? Alafu nataka nikuulize kitu kimoja. Ile pesa 600,000 uliochukua umeipeleka wapi? Maana sioni mabadiliko. Sio mabadiliko upande wako, labda niseme mke wangu kaenda kununua nguo nzuri, kaenda kununua kiatu, labda kaenda kununua cheni nzuri, heleni. Kila ambacho ninachokuona ulichonacho katika mwili wako mimi nimekununulia na najua kwamba vitu vimepatikanika vipi. Lakini sijaona kitu chochote katika mji mzima huu, nyumba nzima hii. Sijaona kuona kwamba kuna labda kuna kitu kimenunuliwa katika mji wangu. Sasa nikasema labda 600,000 ile imenunua kitu fulani. Sijaona kabisa. Sasa nataka uniambie 600,000 ile umefanyia nini na imeenda wapi? Naongea na wewe. Haya. Niambie. Niambie. Haya, nakupa tena dakika moja ya kunijibu. Niambie. Nakupa dakika mbili ya kunijibu. Niambie. Nakupa dakika tatu ya kunijibu. Unaambie pesa umepeleka wapi? Alafu naongea na wewe bado unataka kuchat, ndio?
ukimwi wako umepewa na kile kibwana zako kibodaboda kile ndio kimekupa ukimwi bibi. Kwa hiyo hapo ulipo. Kwanza unakopa vijola vya watu, hela hamna na ukimwi wako sasa hizi yani ameongea huyo hata kukopesha akasema nimefanya makosa.
Yaani mimi haya, mimi na ukimwi, mimi mkopa vijora silipi, mimi natembea na bodaboda sasa.
Ndio. Ehe. Hivyo hivyo.
Kile kipigo nilichompa siku ile naona kidogo. Sasa leo naenda kumpa sukari guru na asali. Sasa udugu wangu Hapa nilipo make nimevaa viatu. Navua na vishika mkononi make naona vitanicheleweshea safari yangu.
Ndio.
Namfuata. Sasa leo naenda kumpiga kwenye ule uso wake ili hata hicho kibwana chake kikimuona kisimtamani. Yaani leo naenda kumpa kipondo cha mandonga mtu kazi. Sasa hanijui.
Nenda tu kwa
Tena nishika na viatu. Make naona nikivaa viatu nitachelewa kufika. Udugu wangu wewe endelea, namfuata mbwa huyu.
kamkute tu bibila, kumbuka usinitaje.
Yaani leo naenda kumpa, yaani leo naenda kumpiga usoni.
Nenda tu shogangu, lakini kumbuka usinitaje. Usinitaje kabisa, nenda tu, nenda kamshughulikie.
Yaani mimi udugu wangu, yaani wewe kwa hilo hata usihofu, relax. Yaani sikutaji, naenda leo kumuonesha mpumbavu mbwa yule. Ile mishikaki yake sana jishaua zile kwa, yaani zile kwato zile. Sasa ngoja.
Kakizibua chenzako kinasema kikuogopi. Kwa hiyo nenda tu kakifanyie kazi. Nakuaminia. Nenda tu mwenzangu, lakini usinitaje.
Yaani leo anijui, leo naenda kuvunja ile mishikaki nitafute kidogo.
Kapige yule anasemaga anakumudu yule.
Yes, anajikuta peace.
Kimeshanuka huko. Simo.
Wewe unaletea dharau mimi, si ndio hivyo? Au nipasue simu yako sasa hivi? Nipasue simu.
Sasa mama umekosea nini?
Nipasue.
Sasa mume wangu, si wangu umekosea nini?
Alafu mbona unajiamini sana? Alafu kwa nini wanawake ni watu wa kujiamini sana kila sehemu? Wapo wanawake anatoka nyumbani kwake, anaenda stendi, anasubiria gari akiwa hana hata nauli hata shilingi 100. Na mwisho siku akaingia kwenye gari. Sasa ni kama wewe umejiamini kwenda kuchukua kukopa hela watu huko, ukajiamini tena kuingia ndani bila kuniambia mimi swala kuchukua hela. Kwa hiyo huo uzuri wako na huo urembo wako ni silaha kubwa sana ya kujiamini wewe, si ndio hivyo? Ah, hiyo ndio silaha kubwa kujiamini wewe. Nikwambia kitu. Hata bibi yako alikuwa binti kama wewe. Lakini mwisho wa siku katika maisha kuna mambo mawili. Kuna uzee na kufa. Sasa bora kufa kuliko uzee ukukute na maisha umeachezea. Na hii laana unaitafuta kwangu mimi itakuvaa. Hakuna mwanaume yeyote anaweza akavumilia upumbavu wa mwanamke mjinga. Na hata vitabu vya dini vimeandika mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni baadhi ya wasichana kama nyinyi. Hivi unanichukuliaje mimi? Naweza nikakosa binti yote mimi nikimtaka? Au jinsi nilivyo naweza nikakosa binti wa kuoa? Kwa hiyo kukupenda kwangu mimi imekuwa ni mateso. Sasa umepata nafasi ya kunitesa mimi. Si ndio? Si ndio hivyo? Au kukuweka ndani humu ukajua kabisa nimekosa kabisa mwanamke mwingine wa kumweka ndani humu, si ndio? Asema naweza nikakwambia ujifanye humu ndani kama wewe dadangu. Alafu mwisho wa siku nikakuletea wasichana humu. Hata nikitaka wasichana 10 kwa siku wanakuja humu. Na ni wazuri. Yawezekana wamekupita kabisa wewe.
Sasa mume wangu tumefikia huko.
Nakwambia hivi, sitaki tena hivyo. Nitakuruhusu uende nyumbani kwenu.
Sasa tumefika huko.
Nitakuruhusu uende nyumbani kwenu ukatafute hizo hela 600,000. Alafu ukishapata hizo 600,000 ndio utatia miguu hapo.
Sasa mimi kwa nyumbani za laki sita na historia.
Utajua?
Ah, mume wangu naye umeanza. Sasa mambo gani haya?
Niwe nimeanza, niwe sijaanza, nimeshachokwa na matatizo yako.
Sasa mume wangu, mimi huko hatujafikia bei, tuongee habari za mikopo. Kwani bei za kwenda nyumbani imefika wapi? Kwa kama mimi sielewi.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, Katerekeza familia yangu, kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha